Na mtazamaji, tukiangazia sasa masuala ya elimu, ni kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha amewaonya wasimamizi wa shule dhidi ya kuwafukuza wanafunzi walio na malimbikizi ya karo. Magoha badala yake anawataka walimu wakuu kushauriana na wazazi na walezi wa watoto ambao hawawezi kumudu malipo ya karo. Wakati huo huo, mahakama kuu imeagiza kufunguliwa tena kwa taasisi zote za elimu katika muda wa siku 60 zijazo. Jaji James Makau alisema waziri wa elimu Profesa George Magoha alikiuka sheria ya elimu ya kimsingi kwa kuagiza shule kufungwa kwa muda usiojulikana.
We have seen in the mtandao certain children under distress that they were sent home and yet they are examination candidates. This one the government is not going to accept. The government will not accept this. And we are now not asking, but we are directing teachers to ensure that no child who in any case has lost time is sent home to go and lose more time. Even for the private schools which are private. I think because of the COVID-19, can we agree that you agree to discuss issues of school fees as long as the child is at school and is not losing any more time?